Ili kuthibitisha kile ambacho wanatamani kuweza kukifanya, lakini haya ambayo yanaendelea kwa Benjamin Netanyahu na msako wake dhidi ya Iran, huku kauli mpya ambayo imetolewa na hiyo ni moja mbili. Kauli mpya imetolewa na Rais Donald Trump, anasema hawajui kiongozi wao yani wa Iran kule ni nani, lakini kuna watu wanataka kufanya mazungumzo ya kusitisha vita ila hatujui ni kina nani. Kwa hiyo Trump inaonekana kama kanyosha mikono juu hivi kukubali yaishe, ingawaje anaweka lugha fulani ya kuficha.
Anaweka mabano. Kwanza tuanze na la Benjamin Netanyahu. Wachambuzi wa kimataifa wanamuita bibi.
Bibi.
Ukisikia bibi ndo Benjamin Netanyahu. Waziri mkuu wa Israeli ndani ya kwa muda wa wiki nzima sasa amekuwa kwenye Roma, kwenye tuseme kama kaumbea fulani hivi kanakosambaa mitandaoni kwamba amepotea, amefariki, wakihofiwa kwamba huenda wale wanaomwinda wameshampiga. Lakini lazima tukumbuke vita inapiganwa kwa mbinu nyingi, sio mbinu moja ambayo inatumika katika kuweka mashambulizi. Hiyo ni mbinu kama ambavyo umeliweka mwanzoni, ni moja ya mbinu ambazo zinatumika kwenye vita kujaribu kuchepusha mijadala badala ya nyinyi kuweka focus kwamba tupige huku, tufanye hiki, tufanye hiki, mnaanza kujadili majina ya watu wakati mashambulizi yakiwa yanafanya nini, yanaendelea.
Propaganda nini
Israeli wangekuwa kweli wameshaondokewa na waziri mkuu wao, taarifa zingepatikana, na kama ambavyo Irani walifanya, kwa sababu nadhani katika hili tutoe pia credit katika jambo ambalo Irani walifanya ni kututangazia wazi kwamba kiongozi wetu amefariki na shughuli inaendelea kama kawaida. Hata Israeli mimi na hakika wasingesita kufanya hivyo, ukizingatia kwamba Israeli sio kwamba yanapigana peke yake, ana usaidizi kutoka kwenye taifa kubwa, sio tu kiuchumi bali namba moja ya kijeshi duniani. Kwa asingekuwa na wasiwasi kwamba eti nikitangaza nitazidiwa kimbinu, nitazidiwa kimedani. Hapana, angejua kwamba ndugu yangu Marekani angeendelea kufanya kazi kama kawaida na wanajeshi wangu wako kazini, wako vizuri. Kumbuka kwenye equation, kwa maana ya kuangalia ni nani ameshadhurika sana mpaka sasa hivi, bila shaka Iran ameshadhurika sana.
sana. Kwa nini?
Kwa sababu kama umeshafiwa watu zaidi ya 1400 wakiwemo na viongozi wako wakuu wa kiserikali na wa kijeshi wameondoka.
Wameondoka.
Wakati upande wa Israeli taarifa sahihi tulizonazo ni watu 14 tu mpaka sasa. Manake huwezi kusema kwamba Israeli hivi sasa ndiye mwenye wasiwasi mkubwa kuliko Irani.
Dhidi ya Iran.
Kwa hiyo Netanyahu yuko sawa, lakini Trump mashaka yake ni sahihi.
Hili la Trump.
Moja, jana amefanya interview kubwa sana na waandishi wa habari ambayo ni muhimu, watu wetu wakaijua.
Wakaijua.
Maswali ya msingi kwa Trump ilikuwa moja, uliahidi kwamba mfereji wa Hormuz utafunguliwa, haujafunguliwa mpaka sasa.
Home. Vipi?
Sasa unaomba watu waende wakasaidie kule, hawataki. Amelitolea ufafanuzi kwamba watu ambao hawataki, mimi nashangaa. Kwanza sisi Marekani tunapata chini ya 1% ya mafuta kutoka kwenye ule mfereji.
Kule.
Hawa wanaopata zaidi ya 90%, 30, 95, kwa nini hawataki kwenda kutoa msaada wa pale?
Hawataki.
Lakini la pili akaulizwa, je, kuna hatua yote mmeshaanza kufanya kwa ajili ya kuwasiliana na wenzenu wa Irani juu ya kutuliza mgogoro huu? Akasema tumepata maombi kadhaa kutoka Irani, ila kwa bahati mbaya hatujui ni nani anayetutumia hayo maombi kwa sababu viongozi wao wote wamekufa. Sasa hili linafikirisha kidogo.
Hawajui nani anatuma maombi.
Wasikilizaji wetu watuelewe kwamba linafikirisha sana kwamba unaposema viongozi wote wamekufa, almost baraza la mawaziri karibia lote bado liko kazini na serikali, rais wa Irani yuko kazini, mawaziri wako kazini.
Kwa hiyo
Sasa wapo
ni sawa kusema bwana jamaa kama anajificha hivi kwenye lugha ili
ni taifa mkubwa samani wanasema huwezi kusema mkubwa amejamba. Hilo hatuwezi kulitamka hilo. Kuna namna fulani kwamba mwelekeo wa vita hautoi matunda ambayo yalikuwa yametarajiwa.
Yanakusudiwa.
Ndio maana wanatafuta lugha ya namna gani watalituliza hili.
Sawa. Tunarejea.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.